The playlist.
Joe, nataka kusikia clarification ya moja kati ya line kali sana wakati verse yako inaanza kwenye ngoma ya Hesabu.
Yo.
Ilianza tu like ukasema kufunga ndoa ni kutafuta thamani ya ex. Fumbo hilo.
Yeah.
Leo fanya kama unalifumbua hivi kwenye the playlist.
Unapokuwa umefunga ndoa sasa umeachana maisha ya ukapera, maanake unataka kujua nini huwaga kinatokea ndani ya ndoa. Kwa hiyo ndio fumbo lililoko, sio kuoa tu. Yaani ex iliyoko hapo ndio kile kitu ambacho utakutana nacho wakati sasa utakapooa.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwamba ulikuwa unashiri maskani tu ovyo na kina LilOmmy mnapiga soga, sio nini, utaona vitu vingi vinabadilika, ratiba ina change, kipato chako pia inabidi wewe unakiangalia. Umenisoma?
Yeah.
Na userious pia yani hata company wakati mwingine inabidi uache kuhang sana na mabachelor, unajikuta una hang na watu ambao kidogo wana familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ile thamani ya ile ex hiyo. Kufunga ndio hiyo kufunga ndoa ni kutafuta thamani ya ex, fumbo hilo.
Ndo fumbo lenyewe ushalifungua. Yeah.
Kwa hiyo oa ili uijue thamani ya ex, pia inaweza kawa ni thamani ya ex girlfriend wako.
Hey, I like that punchline though. Inabidi uwe na akili ya mbali sana.
Yeah.
Maisha ni hesabu za wastani, kuzoa kila ushauri maskani, shimo hilo.
Yeah. Shimo hilo.
Yeah.
Maanake unapokuwa umeshaoa na ili uweze kwenda mbele, sio kwamba kila ushauri utakaoshauriwa na washikaji au na marafiki au hata na wazazi ni mbaya, lakini kuzoa kila ushauri, unajua unatakiwa ukishauriwa upime, uangalie, okay, unaweza kuchukua mazuri, mabaya unaacha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwa unajua vichwa panzi, hana uwezo wa kuchuja vitu, anaweza akachukua vitu maskani anapeleka kwenye ndoa yake ndani. Unakuta mwanamke anaambiwa vitu na shoga zake, anashauriwa vitu vya kijinga shoga zake, anakimbiza analeta ndani kwa mume wake, matokeo yake inavunja ndoa, maana yake ndio shimo hilo.
Bana, hiyo like hilo ni somo kubwa sana hilo.
Yeah. Yeah, yeah.
Unajua hiyo ni kama mimi niweze nikaisema ni kama movie ambayo kama ingekuwa dakika kama moja hivi na I mean saa moja kama na dakika 45, lakini nyewe
Yeah. Nafikiri hiyo verse inaweza kawa hata movie lisali moja na nusu kama utaanza kudadavua kila mstari kutengeneza hiyo story.
kabisa unanipata, lakini nyinyi mmeiweka almost kwenye hiyo ngoma tu ya dakika 4 hapo 3 na kitu.
Hiyo ndio ku MC.
Yeah.
Yeah.
I like it, man.
Yeah.
By the way, the video imetoka.
Yeah.
Najua Nicky hayuko hapa, lakini wakati Nicky alipokuja hapa video ilikuwa bado haijatoka.
Yeah. Yeah.
So kama najua unaweza ukashare pia ukaniambia.
Sawa.
Video ambavyo mimi nimeiona, nimeona ni kama idea inaendelea kwenye Hesabu nikifananisha na idea ya Nikam.
Yeah.
Though sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwa maana gani?
Yeah.
Kuna this character ambayo Weusi kama mnataka kuifanya, I don't know ndo kama kitu mnakiintroduce kama Weusi sasa hivi kwa mnakifanya kwenye Nikam, kulikuwa na kama some sort of comedy ambayo imekaa kwenye burudani ile kwenye video.
Yeah.
Again kwenye Hesabu hivyo hivyo, kina Ben Pol mule wamezingua, kuna characters za watu mule wamezingua zingua na nini.
Yeah.
Ndo kitu ambacho Weusi mnacho sasa hivi mnataka ndo iwe visual yenu hiyo kwenye videos.
Naweza kusema labda inaweza kuwa ndio vibe ambayo tuko nayo, kwa sababu sisi unajua pia tunafanya hizi kazi sisi tuna have fun sana bro. Kwa hiyo hatuyazuii mawazo yetu mapya kwenye kazi zetu kuanzia audio wala video, kwa sababu tunaamini kwenye ku have fun ndipo hasa unaweza kupata crazy ideas za kufanyia kazi. Na tunaona kabisa, unajua hakuna njia nzuri kama njia ambayo unamfikishia mtu ujumbe wakati ambapo unaendelea kumvutia kuendelea kutazama hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kinachoendelea kufanyika kule tunafikisha ujumbe, lakini katika muda huo huo tunawa entertain watu waendelee kufurahia na kuenjoy hiyo music video, lakini pia vile vile tunaonesha karakta zetu kwamba sisi tunaweza kufanya vitu vingi pia kwenye lugha ya picha.
I like that.
Yeah.
Again, last time hapa tulikuwa tumegusia God Engineering.
Yeah.
So far progress ikoje?
Nafikiri this last time tulivyoigusia nilikuambia kwamba sitaongelea tena hilo swala kwa maneno bali kwa vitendo. Yeah.
Kwa hiyo vitendo vinakuja vina happen.
Yeah.
Lakini pia hapa kwa nini nimeigusia ni kwa sababu pia Bella naye ameniambia kuna project inawezekana hata album mkaje mkadondosha, yeah?
Yeah. Yeah. Yeah, kwa sababu tuna ngoma nyingi viporo ideas ambazo tunaenda kufanya na Bella na hatuoni kikomo cha kufanya kazi pamoja.
Yeah. Hakuna mipaka.
So na ndio maana yeye mwenyewe akaweka wazi kwamba let's say labda kama kuna mtu anaona anaweza kuwekeza kwenye project ya album ya Joh Makini na Christian Bella, inabidi tumkute chini ya gate hapo Times FM nje saizi kwa sababu we are ready.
Tunamkaribisha.
Hakuna mipaka.
Hakuna mipaka bro.
I like that.
Yeah.
Hivi LilOmmy, hawa watu hawakuagi tena, mbona zamani zilikuwepo?
Yeah.
Kama mtu anaweza kasimamia bwana majembe wawili wanakaa kwenye ngoma, kwenye album, alafu yani anawalipa, anasimamia kuuzaji.
Zipi hizo?
Mbona za michongo zimeenda wapi siku hizi mzee?
I don't know, man. Hiyo nadhani ni topic tena ingine pana inajitegemea, kwa sababu hata the other day pia tulikuwa tuna discussion na baadhi ya watu, na discussion kubwa iliyokuwepo ni kuhusiana na jinsi gani ambavyo brand zinaweza zikaanza kuendorse wasanii, kwa sababu kama ni biashara, last time unakumbuka Joe tulisema hapa shout out to Airtel waliwapa big endorsement na I mean Weusi.
Yeah. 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 Yeah, Weusi. Yeah.
Konyagi pia wamefanya hivyo kwa Joe, unanipata?
Ndio. Basi tunaomba pia hizo kampuni, Balozi Konyagi yuko hapa.
Sure.
Yeah.
Okay.
Wakuu waangalie hizo issue, ni muhimu, watathamini sana mziki.
Sana na
Wajitahidi kuthamini muziki wetu kidogo, kwa sababu thamani zinashuka, wanauza nyimbo zetu kwenye mitaa.
so far kama ambao wameshafanya kazi na sisi, let's say kama mimi nafanya kazi na Konyagi, kwanza shout out kwa Konyagi, na nashukuru pia kunipa nafasi kwa sababu umeniruhusu kutaja brand yetu hapa kwenye
I feel it.
Yeah.
kipindi chako.
Yeah.
Lakini hiyo nafikiri pia ni kualert pia makampuni mengine kwamba sisi tunaweza kufanya vitu vikubwa na kuwapa mileage, kwa maana kwamba sio tu endorsement ya design hiyo, au sio tu lazima tusubiri labda watoke watu wenye mikwanja yao, watu binafsi kusimamia project kubwa kama hizi, lakini hata kampuni inaweza ikaja na bidhaa yake alafu ikaitangaza kupitia project ya album labda ya Christian Bella na Joh Makini.
Ndio. Hata kampuni. Ndio.
Yeah. Na ikawa imeenda yani.
Yeah. Na ikaenda.
So I think hiyo topic Bella inabidi tena wadau wakae na nini, lakini it's high time, ni muda sasa brand ambazo zinafanya biashara kuanza kuwekeza na kuendorse wasanii.
Kinoma. Yeah.
Yeah.
Muziki wa Nigeria umesogea sana, tunasema kwamba umesogea sana. By the way, kutoka muziki wa Nigeria, muziki unaofuata sasa hivi ni Bongo Flava.
Yeah.
Yaani huo ndio ukweli ulipo, lakini wale wenzetu wametuacha tu kwa sababu brand zao kule kubwa sana zinawekeza kwa wasanii wao. Banky W ambaye ndo chairman wa EMEZ, last week mimi nilikuwepo Nigeria, amekuwa balozi wa kwanza Nigeria kama msanii, kama producer wa Uber.
For real. Kabisa. You see?
Unanipata? Uber imempa endorsement kubwa sana Banky W kama balozi wa kwanza. Kwa hiyo ikianza kwa Banky itaenda kwa Wizkid, itaenda kwa Davido.
Yeah.
Kwa hiyo Banky kuwekeza video ya dola 30, dola 20, mchele upo
Yeah. Easy, easy,
Yeah.
easy, unanipata?
easy, easy. Yeah.
So wadau tu, it's high time waanze kuwekeza kwa wasanii na brand za sanaa, na of course sanaa imekuwa sana, so it's high time watu kuanza kuangalia thamani ya msanii na kuendorse.
Muhimu sana.
Kwa hiyo project ambayo nataka kuifanya, anaweza katokea tu brand yoyote ile moja
Yeah, no, no, no. Yeah.
Yaani
Yeah.
akaisimamia.
tunatangaza rasmi.
Yeah.
Tunatangaza rasmi. Tunataka makampuni, tunataka watu wenye uwezo waje wathamini muziki. Tuna project ya album ya Christian Bella na Weusi.
Yeah.
Oh.
Kwa hiyo ni muhimu pia tuone kabisa bwana, tuanze kuvutia waya, tukae chini tutengeneze huo mpango.
Yeah. Yep. Yep.
You wanted to say some?
Vunja bei.
Ah, okay. Ah, yeah. Actually Vunja Bei hawawezi kukosekana. Kwa hiyo kuna siku tumekaa na Freddy hapa, Freddy Africonic idea, mtu ambaye anafanya naye kazi, kwamba tukapata wazo la nafikiri inaweza kawa ngoma.
Yeah.
Anyway, watu wanaweza wakabaita idea, eh. Unajua Vunja Bei wanakuwa pia ni mabaita.
Yeah.
You see?
Unashangaa tukio limeshamshiwa huko.
Ehe, kwa hiyo yani ili kupambana na Vunja Bei ni kuhakikisha umewaacha mbali.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo chochote tunachokifanya, hata wewe leo mimi napenda energy yako, jinsi ambavyo kipindi chako ni cha moto sasa hivi ni kutokana na jinsi ambavyo unapambana kuacha gap kutoka watu wengine walipo na wewe ulipo.
That's the only. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hata wasanii pia tujaribu kuwa na brand ambazo zinakuwa yani huna mbadala.
Una mbadala.
Yeah.
There's no way yani mtu ataichukulia tu kawaida hivi na nini.
Yeah, sure.
Yeah, I like that.
Sure. Vunja Bei, what up?
Yes guys, umeshasikia hii ni moja kati ya project kubwa sana ambayo wameitangaza Christian Bella pamoja na Joh Makini. I hope itakuja itabadilisha pia game.
Na hii huwezi ukaivunjia bei.
Hii huwezi kuivunjia ye. Anyways, I like it. So Joe, kama utakuwa na mchongo wote ule, najua tumepiga mastori mingi tena.
Yeah.
Bella pia kama utakuwa na mchongo wote then tuje tuisikilize nijue.
Ah, mi bwana sema kweli naona kama tumeongea vitu vingi ambavyo tulipaswa kuongelea hapa. Kikubwa ni ngoma yetu na Bella hii Niende Wapi,
Yeah.
Yeah.
na ngoma ya Bella na Weusi Nijue.
Jue.
Naweza pia tukumega tukidogo kwamba in the next like, kama wiki moja mbili hivi kuna kitu kutoka kwa Weusi, so get ready.
I like that.
Yeah.
Na najua hii sio mara yenu ya mwisho kuja hapa kwa sababu haijawahi pia kuwa mara ya kwanza kuja hapa.
Hapana, hapana, hapana. Yeah, for real bro. Nashukuru sana.
So yes, kizazi sana Bella.
We appreciate.
Mashabiki tu wazidi kutusupport, kuna vitu vingi ambao wanategemea kutoka kwetu. Mimi mara nyingi nasema mashabiki wataki sisi tuoneshe maisha yetu ya private sana. Wanategemea sisi tuwaletee tu kazi nzuri na bandika bandua, bumper to bumper muhimu sana.
Yeah.
Sasa hivi nimeambukizwa ugonjwa weusi ya bumper to bumper na mimi pia. Yani anytime pia tunaangusha hivyo hivyo, yani muhimu sana.
Yeah.
Back to back.
Yeah, wasupport muziki wetu, wathamini muziki wetu, tunahitaji makampuni waje watusupport pia, watu wa aina yote.
Back to back.
Sasa hivi tunataka kutengeneza album, lakini album hiyo kwenye mipango. Tusitengeneze album kwa ajili ya kufurahisha watu tu bila mapato, umeona?
Iwe ni biashara.
Yeah.
Tunataka sana album, lakini mara nyingi tunajiuliza, natengeneza album mimi kama mimi, Natengeneza album leo, kesho asubuhi naamka pale kwenye matao nakuta madogo wanazo nyimbo zote kwenye CD zao. Wanauza 200 tu.
Mbaya sana.
Sasa mimi nimetoa album naona madogo wanazo mitaani 200.
200 inashusha sana thamani, eh?
Yanashusha sana thamani.
Yeah.
Tunahitaji watu wathamini ili tutoe album. Tunataka kutoa album, tuna nyimbo nyingi sana. Ili tutoe album tunahitaji watu ambao wanaweza kuja kutuwekea huu thamani ya muziki.
Na unajua pia kumekuwa na hilo wimbi la watu mitandaoni pia tukiwa kwenye interview kama hivyo wanasumbua kuulizia albums,
Album.
Yeah.
lakini mimi nasema kitu kimoja kwamba tayari tumeona kuna wasanii wametoa album. Mimi kwa jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanapiga kelele mtandaoni kwamba wasanii wa Bongo watoe album, watoe album, nitarajia nisikie na Vikenzo ameuza kopi milioni 2.
Wamefanya hatua nzuri sana.
Yeah.
Umenielewa? Nitarajia nisikie Vanessa Mdee ameuza kopi milioni kadhaa kutokana na zile kelele za watu.
Kelele.
Sasa zile kelele zao zinaenda wapi kama watu wanatoa album afu hatuoni zikifanya maajabu kwenye
Mapato kama
Yeah.
masoko? Mbona watafuti, mbona wanunui kazi katika hiyo speed ambayo wanaulizia?
mauzaji koje.
So yeah.
Kwamba kile kilio sasa hivi wasanii wanakifanyia kazi, washikaji kama kina Wakazi wametoa, kina Chinbizi, kina nani, yeah.
Yeah, kwa hiyo Wakazi ametoa album. Nataka nisikie album ya Wakazi inafanya vizuri sasa hivi sokoni.
Wengi wanatoa.
Nataka ile, yani ule mwamko wa watu kuulizia kwamba wasanii mbona watoi album, basi wafanye hivyo kwa Wakazi, wafanye hivyo kwa Chin Bees, Vanessa, na Vikenzo, Diamond Platnumz ametoa A Boy from Tandale, right? Kwa ningependa kusikia hizo album zikifanya vizuri na kuweka rekodi kubwa za mauzo, kwa maana kwamba pia ingeamsha ari zaidi kwa iwe chachu, au sio?
Yeah. Na hiyo, yeah. Iwe chachu. Yeah.
Kwa hiyo bado tunategemea sana. Isiishie tu kusema tu toa album, lakini album zinapotoka basi wazinunue ili kuwapa nguvu wasanii.
I like it.
Yeah.
The playlist.